Petro akiwa amekaa mahali fulani, amekaa anafikiria, amekaa anasikiliza, anasema, akasikia kuna mtu anasema humu ndani yenu, waambie wanachosema, hapana, usikubaliane nao. Anamekaa mahali pale, huku ndani kama kuna fukuta moto, usikae hapa hapa. Petro akaona mimi kama ni wa ajabu kuliko wengine. Yeah. Sasa nini hizi? Sasa sikia. Kuna nini sasa? Je, wanaume wote Yerusalemu, maanake walikuwepo. Wote Yerusalemu walikuwepo pale. Msizani kwamba hawa watu wamelewa. Mtetezi wao ni mimi. Hawajalewa. Akamwambia kama yuko hapa mwanatheolojia msomaji, anajua maandiko, soma Yoeli 2:28. Kama hiyo wasomi Yoeli 2:28, Nabii Yoeli, ninajua ninyi ni wa Yerusalemu, mnawaamini manabii na mnawajua manabii. Nabii Yoeli alisemaje? Alisema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wote roho yangu, vijana wataona maono, mabinti watatabiri, wazee wataota ndoto, nitatenda ajabu itakayoshangaza wote. Sasa si hii mnaiona, mnashangaa nini nyewe? Mlimuua na Yesu nyinyi. Wote wanatetemeka. Ndio nakuja nasema tutendeje sasa ndugu zetu? Watu 3,000 tubuni.
Amina.
Watu 3,000 wanakuja kutubu.
Amina.
Mkutano wa siku ngapi? Watu 3,000. Na Biblia inasema alikuwa na maiki kama ya kwangu. Na Biblia haisemi alikuwa na support, anasapotiwa na nani? Petro aliona huku ndani kitu kinawaka. Ni injili ya mara ya kwanza kabisa ndo inatokea ndani. Haiangalii askofu yupo, mchungaji yupo, haiangalii msomi yupo, nani yupo, anaangalia ubaya unayetendeka, lazima ushughulikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ilikuwa imetimia, ndo tunaanza kuelewa Petro kumbe mhubiri wa injili. Tulikuwa hatujui, unajua, kumbe ni mhubiri wa injili. Na ukiona anapohubiri namna hiyo, vipawa vingine vinasaga meti huko. Ndio, haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Hey, imetabiriwa, maandiko yanasema hapa ndio Pentekoste yenyewe hii. Hey, wajanja waliojifanya kuwa wajanja wameloa. Nataka nikwambie, hata kama wamekuwa hawakuheshimu, lakini ukiona imetimia ukaielewa hii, kuna watu watakuelewa, maana kuna jambo litatendwa na wewe. Kama umeamini, si useme amen. Nasema kuna tendo, kuna jambo muhimu litatendwa na mtu ambaye kwa kweli hajawahi eleweka, hajakaa kwenye chati, lakini wanaelewa kwamba ni mtu hoye hae, mbingu zinamtegemea huyo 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 huyo. Hata kama saa hana hela, ana hela, swala sio hela, swala mbingu zimeshuka ndani ya mtu. Mtu anaanza kuona kingine, bana, mbingu zimeshuka ndani ya moyo wa mtu. Unajua Mungu anawinda mtu hapa. Unajua Mungu anawinda mtu. Akina Petro hawakujielezea, walijua kwamba kama ni watu wa kawaida, watu wa kawaida, watu wa kawaida, sio wa kawaida. Akina Petro nyie, ngoja itimie. Kuna mtu mnamdharau yuko katikati yenu, haijatimia tu ndio maana mnamuona kama kawaida, mnamuingiza na mahali mnapoona kama natosha. Nasema ikitimia hapatoshi hapo. Nasema ikitimia hapo hapatoshi. Hapo hapatoshi, wacha itimie. Hapatatosha hapo. Anasema tumekwambia sisi ni topu, hautahubiri, sisi ndio topu. Nakwambia hapatatosha hapo. Mtafunga kanisani kwenu, atahubiri mabandani. Mtafunga wapi? Atahubiri barabarani. Maana kimesema ndani, kimesema ndani, lazima kiseme ndani. Hiyo ndio Pentekoste. Hata ilipotimia Unajua Yesu hasubiri mtu tu aambiwe na mtu wewe ushuke kwa fulani. Anaangalia moyo upi ambao umefunguliwa, uko tayari, una kiu na mimi, unashuka kule ndani, unakaa kule ndani, unaanza kusema, utasikia sauti kutoka ndani. Unasikia sauti kutoka ndani. Na ndio maana tunapishana. Mwingine anasimama kuhubiri, anasikia sauti kutoka kwenye chuo alichosomea, lakini wewe unasikia sauti kutoka mle ndani. Na ndani unasikia kuimba. Kama ni wimbo utasikia unaimba mle ndani ya moyo wako. Unaanza kuona kuabudu, unaanza kuona kusifu, unaanza kuona kuomba, unasikia kule ndani. Uzima wa mtu uko kule ndani, uongozi wa mtu uko kule ndani, na uhai unakaa kule ndani. Usikate tamaa mahali ulipo, hata ilipotimia, hata ilipotimia, hata ilipotimia ile siku ya Pentekoste, walikuweko wote pamoja. Nini kilifanyika? Mungu aliwajaza watu. Huwezi ukajazwa kama hakuna nafasi. Lazima ndani yako kuna nafasi. Nafasi ni uhitaji, nafasi ni kiu, nafasi ni hamu. Ila nafasi ni nafasi ambayo inamtaka Yesu. Kila unaye kiu aje majini. Kila anayeona kiu aje majini, aje majini. Maana unaona waliodharauliwa hapapo pengine wanaweza wakainuliwa. Ni hapa Yesu anapowatukuziaga hapa. Hapa unashangaa mwingine anachomoka na kawimbo, unaanza kusema huyu kumbe naye mwimbaji. Ni mwimbaji. Iko siku Roho Mtakatifu alishuka ndani ya Sauli, watu wote wakasema kumbe na Sauli ni nabii. Ni nabii. Na iko zamu ambayo Mungu akishuka ndani yako, yale uliyoyaona kama marefu unaanza kuona kama sisimizi. Yaani nguvu ndani yako inapoongezeka, hiyo nguvu inapoongezeka kule ndani, unaona adui yako anaanza kuyeyuka. Yaani unaona anayeyuka, anayeyuka. Mwingine akiingia kwenye nyumba, akiingia kwenye maombi anasema niombage polepole, ni kama kuna mjitu unanisikiliza. Haijatokea, haijatimia huko ndani. Ikishuka huko ndani unaanza kusema niongeze sauti, niongeze sauti, iwakute na kule, iwakute na kule, iwakute na kule. Nini? Ni siku ya kanisa. Hii ndio siku ya Roho Mtakatifu. Siku ya Roho Mtakatifu, kila mtu afungue moyo, ampe nafasi Roho Mtakatifu mle ndani. Mwambie Roho Mtakatifu, imba ndani yangu, omba ndani yangu, abudu ndani yangu, sifu ndani yangu, hubiri ndani yangu, onya ndani yangu, shauri ndani yangu. Ndani yako utasikia sauti. Ndani yako nasikia huko ndani, huko ndani, huko ndani. Yaani huko ndani linakuwa kama jiko, kama vile mwanamke mmoja amechotenga sufuria hapo anachochea kuni, utasikia chungu kinatokota toko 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 toko, moto wa pale chini. Kona Mungu anachochea jiko ambalo amelitenga ndani yako. Unaanza kusikia kusema, kama ningepata mpenyo hivi niseme kweli ya Mungu katikati ya msiba. Unasema kama ningepata nipate habari njema. Ndani kipo, huko ndani kipo. Ndio, ndio. Roho Mtakatifu akaja. Walikuwa wamekaa kama tulivyokaa. Roho Mtakatifu hakusubiri tuabudu, hakusema hebu tuingie kuabudu, tujinyenyekeze, tupige na magoti ndio mimi Roho Mtakatifu nishuke. Hapana. Roho Mtakatifu aliangalia moyo uliofunguliwa mahali mtu amejia mle ndani, akazama ndani, akampa kitu, akampa kitu, akampa kitu. Aliona nani? Hapo hapo uliposimama Roho Mtakatifu yupo. Mtu mwingine haelewi kwamba hiyo ni nguvu inapita. Hiyo nguvu inapita, inapita. Ni nguvu kubwa sana. Inapita. Kwa mwingine anaona huyu ni mtu wa kawaida tu. Huyu wewe endelea kumwangalia. Utamwona hata walipokaa siku ile akina Petro alikuwa anaonekana kama kawaida. Kumbe uvumi umekuja. Kumbe pepo umekuja. Ulipofika uliamsha kila kitu na ulikuwa unakuja kwa kazi. Kwa nini ulikuwa unakuja kwa kazi? Unawafufua, unakuja kufufua, unakuja kufufua vilivyokufa, vilivyouawa, vilivyochinjwa. Watu walikuwa na vitu vizuri sana, vipawa vizuri sana. Alafu adui amefurahi kwamba nimeua, hata inuka tena. Natangaza leo katika jina la Yesu, kuna mtu anainuka, kuna mtu anainuka, kuna mtu anainuka. Kuna kuibia vitu, anaiba uchumi wako. Hiyo ni nguvu inapita tu. Hapa ni nguvu inapita.
Nawe fungua moyo wako, Yesu atakuhudumia. Atakuhudumia tu, atakuhudumia. Sababu na hiyo neema imeachiliwa. Ana haja na watu. Kiu ya Mungu ni kuwakamata watu, awaingize kazini, awapeleke waombe, awapeleke kuhubiri, awapeleke. Weka wazi, nani Petro yuko mahali hapa? Nani Petro yuko mahali? Hata kama alijificha, alikuwa haelewi kwamba yeye ni Petro anayeweza kulileta kundi hili na kundi hili kwa injili yake, watu wakajua ya kwamba Mungu ni mmoja. Ajijua tu. Yesu asante. Ndio. Na kama iko hai na uhai wake ni udhihirisho wa nguvu kama mnavyoona. Hii ni Pentekoste. Hii ni Pentekoste yenyewe. Hii ni Pentekoste yenyewe. Hii ni Pentekoste yenyewe. Hii ni Pentekoste yenyewe. Walikuweko wote mahali pamoja, kukaja ghafla. Kukaja ghafla. Kukaja ghafla. Kukaja ghafla. Hata ilipotimia siku ile ya Pentekoste, wote walikuwepo mahali pamoja. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, wote walikuwa wamekusanyika. Wenye kiu walikuwa wamekusanyika. Wenye haja walikuwa wamefika. Wenye kiu waliacha nyumba zao. Wenye kiu waliacha nyumba wakakusanyika. Walipokusanyika wakiwa na shauku, wakiwa na hamu ya kuona kitu kinafanyika. Na wewe umefika mahali hapa. Umefika mahali hapa. Kuna namna ambayo Mungu anatenda kazi.
Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Mungu, tuko mbele zako, tujalize Bwana, tujalize Bwana,
Kuna namna ambayo Mungu anatembea. Kuna namna ambayo Mungu anashughulikia kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Usiangalie ya jana. Usiangalie ya juzi.
tujalize Mungu, tujalize Mwokozi, tuko mbele zako, tuko mbele zako, ni saa yako Bwana, ni saa yako Mungu, ni majira yako Bwana, ni majira yako Mwokozi, ni majira yako Mungu, ni majira yako, tujirie Bwana, ni majira yako Mungu, ni majira yako, ni majira yako, ni saa yako, ni saa yako Bwana, ni saa yako Bwana, tunakuonea kiu, tunakuonea kiu, tujirie Bwana, ni majira yako Mungu, ni saa yako Bwana, ni saa yako.
Usiangalie ya juzi na jana. Angalia ya leo. Mungu anafungua ukurasa wako leo. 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 Asante. Asante. Machozi yako Mungu ameyaona. Machozi yako Mungu ameyaona. Machozi yako Mungu ameyaona. Kilio chako Mungu amekiona. Yeye ameachilia nguvu ya kukusaidia. Asante. Asante. Wahudumu kaeni vizuri. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Huu ni wakati ambao Bwana unatafuta mtu ili wapate kufanya kile ulichokikusudia.
Robosh ulimujiria Samsoni, ulimujiria Samsoni Mungu.
Na mimi ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kitu kipya. Roho Mtakatifu, wewe ndiwe unayezaa mtu.
Ekerenderebos, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, situpite Bwana.
Wewe ndiye unazaa mtu mpya. Wewe ndiye unazaa mtu mpya. Yuko wapi mtu mpya?
Oribos kerenderebos riribos orobos orobe.
Azaliwe leo. Azaliwe leo. Wewe ndio unazaa mtu mpya. Wewe ndio unazaa mtu mpya. Wewe ndio unazaa mtu mpya.
Watu wako ndo urithi wako ndo Bwana Yesu, tujirie Bwana, tujirie Bwana, tujirie Mungu Yesu.
Asante. Asante Bwana Yesu. Unazaa mtu mpya. Asiyeogopa. Asiyeogopa anazaliwa. Asiyejali chochote anazaliwa. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Pentekoste Pentekoste,
Asante Bwana Yesu. Na iona nguvu ya Mungu imeachiliwa. Inapita mtu kwa mtu hapa, mtu kwa mtu hapa.
ndiyo Mungu, ndiyo Bwana, ndiyo Mungu.
Bwana Yesu asante. Hata ilipotimia hiyo siku ya Pentekoste, wote walikuwepo mahali pamoja.
Yeke mbingu zako ziwe wazi, tunyeshe mvua yako ya neema Bwana, tujirie Bwana, tujirie Bwana, tujirie Bwana, tujirie na uweza wako tukawashinda maadui, tujirie na uweza wako tukawashinda maadui.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni. Asante. Asante. Asante Bwana Yesu. Mkono wako nimeuona umetembea hapa. Huu ni mkono wako. Huu ni mkono wako. Moto unawaka juu ya watu hapa. Moto unawaka juu ya watu hapa. Moto unawaka juu ya watu hapa.
Yerekesekerebebo, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi.
Moto unawaka juu ya vichwa vyao. Moto unawaka, unawaka. Roho anaingia ndani. Roho moto anaingia ndani. Roho moto anaingia ndani. Ukiingia ndani, hata kama ulikuwa bubu, utasema tu.
Ukombozi wako, ni ukombozi wako,
Hata kama ulikuwa bubu, utasema. Roho moto ukisema ndani. Roho moto ukisema ndani.
ni saa yako Bwana, ni saa yako, ni saa yako Bwana, ni saa yako Mungu, saa yako.
Wakasema utasema, utasema, utasema tu. Waliimba maombi, utasema, utasikia maombi kutoka ndani. Maana Roho Mtakatifu anaitwa ni roho ya neema.
Weza,
Roho ya neema na kuomba. Roho ya neema na kuomba. Roho ya neema na kuomba.
weza, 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 weza.
Jesus, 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 Jesus.
Wewe ni nguvu yetu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni nguvu yetu.
Yesu asante. Kila aliye tayari mahali hapa, Baba, washa moto wako, washa moto wako. Baba, lazima kifukuliwe, lazima kilichokufa kifukuliwe, kifukuliwe hapa, kifukuliwe hapa.
Majira yako ya Mungu, ni majira yako, ni majira yako, ni majira yako.
Na kuita Mungu, ustahilie kuitika.
Oh, tujirie Bwana, tujirie Mungu, tujirie Bwana, tujirie Mungu, tujirie tujirie tena, tumeacha nyuma, tunatamani tujirie Bwana, tujirie na uweza wako, tujirie na uweza wako, tujirie na uweza wako, tujirie na uweza
Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nani azuie maji kama haya? Nani azuie moto kama huu? Nani azuie? Nani azuie? Huyu ni Mungu anapita, huyu ni Mungu anapita, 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 anapita. Kama Kama Roho aliyotaka, kama Roho aliyotaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tujirie Bwana, tujirie Mungu, tujirie Mungu.
Bwana Yesu, asante kwa kuwa saa imefika, saa imetimia, saa imetimia, saa imetimia, siku imetimia.
Wewe ni Mungu ya kanisa. Saa yako Bwana, ni saa yako Mungu, ni saa yako Bwana, saa yako Mwokozi, ni saa yako, ni saa yako,
Waoga wanaondolewa woga, waoga wanaondolewa woga, wanaondolewa woga, wanaondolewa woga. Rika kaparianda, wahudumu, wahudumu, rika orianda, wahudumu, kaeni vizuri, msifikiri nguo nyepesi, msifikiri nguvu nyepesi iliyoachiliwa hapa.
ni saa yako ni saa yako
Hapa imeachiliwa nguvu kubwa sana.
Wanyonge tuinuke, wanyonge wainuliwe. Hekerekesekerekokorobosi rekerebobokokorikeseke. Ni saa yako Mungu, ni saa yako Bwana.
Jesus, Jesus.
Wewe ni wako Mungu, ni wewe, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Wahudumu, wasaidie wahudumu. Mungu apake mafuta, Mungu apake mafuta, Mungu awasaidie, Mungu awasaidie watu wa Mungu. Mungu anataka wahudumie watu wake hapa.
Bwana,
Mungu anataka wahudumie watu wake hapa.
Bwana.
Ushuke moto, ushuke moto, ushuke moto. Aliye kiwete atembee, aliye kipofu aone, aliye kiziwi asikie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Tujirie tukashinde dunia, tujirie tukashinde nguvu za giza, tujirie ondoa hofu iondoke, tujirie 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 hofu.
Mbingu za mbingu za mbingu za mbingu, mbingu za mbingu za mbingu za mbingu, mbingu zipasuke, mbingu zipasuke. Roho ya Bwana kama moto, Roho ya Bwana kama moto, Roho ya Bwana kama moto. Ashuke hapa, atembee hapa, atembee hapa, atembee hapa, katika jina la Yesu.
Roho Mungu na uweza wako, Roho Mungu na uweza wako.
Leo imetimia, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tujirie na uweza wako Mungu, tujirie na
Roho paka, roho paka, roho paka, pokea, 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 pokea. Roho ya wepesi tembea, roho ya wepesi tembea, roho ya wepesi tembea. Weza, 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 weza.
Uweza uliobeba miujiza, uweza uliobeba utajiri, uweza uliobeba kuinuliwa.
Hapo uliposimama, nguvu ya Mungu inatokea, nguvu ya Mungu inatokea, nguvu ya Mungu inatokea, nguvu ya Mungu inatokea, nguvu ya Mungu inatokea. Asante, asante, asante. Hapo hapo ulipo, nauona moto, nauona moto, nauona moto, nauona moto, nauona moto katika jina la Yesu.
Rikithibitisha neno lako, rikithibitisha neno lako.
Hakuna kuzuia hapo, hata mzimu hawezi kuzuia hiyo nguvu hapo, hata mzimu hawezi, hawezi, hawezi. Hapa hakuna mzimu, hapa hakuna mzimu wala jini, hakuna mchawi wala
Wewe ni Mungu.
Mabinti watatabiri, watatabiri, watatabiri.
Oh, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Roho Mtakatifu na uwezo wako na nguvu zako na mema yako, uweza, uweza, uweza.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Tujirie Bwana.
Hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti.
Tujirie Mungu. Fufua kazi yako.
Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante.
Fufua kazi yako. Fufua kazi yako.
Walioonewa hawataonewa tena, walioonewa hawataonewa tena, walioonewa hawataonewa tena.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Huyu ni Mungu anatembea.
Wewe ni Mungu.
Mungu wa Ibrahimu anatembea, Mungu wa Isaka anatembea, Mungu aliye hai anatembea, anatembea katika Roho Mtakatifu na nguvu zake.
Wanyonge wanainuka. Wanyonge wainuke. Wanyonge wainuke.
Hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti.
Oh, hatutakimbiza tena.
Ee Bwana Yesu asante.
Hatutakimbiza tena.
Weza, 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 weza.
Hatutaonewa tena. Hatutaonewa tena. Hatutaonewa tena. Hatutaonewa tena.
Pokea, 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 pokea.
Hatutaonewa tena. Oh, uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu.
Roho ya ufunuo, roho ya ufunuo.
Wewe Yesu.
Mabinti, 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 vijana, wazee, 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 wazee.
Wewe ni Mungu. Uweza wa Bwana. Uweza, weza, weza. Uweza wa Bwana. Uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu.
Huyu ni Mungu anatembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu.
Nguvu itendayo kazi. Nguvu itendayo kazi. Nguvu itendayo kazi. Nguvu itendayo kazi. Nguvu itendayo kazi.
Hata kama kuna mtu alizimika, hakuna kuzimika leo, hakuna kuzimika leo, hakuna kuzimika leo.
Wewe ni nguvu yetu.
Waliokata tamaa, roho ya uhai, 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 saa ya kurudishiwa nafasi zao, saa ya kurudishiwa nafasi zao, nafasi zao, nafasi zao.
Wewe ni nguvu yetu. Wewe ni Wewe ni nguvu. Wewe ni nguvu yetu. Wewe ni nguvu yetu. Wewe ni uzima wetu. Wewe ni uhai wetu. Wewe ni uhai wetu.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, moto wake juu ya kichwa, moto wake kwenye ufahamu, ule ufahamu uliokuwa hauelewi, ule ufahamu uliokuwa hauelewi, ule ufahamu uliokuwa umefungwa, ule ufahamu uliokuwa umepakwa, ule ufahamu uliokuwa mzito, ule ufahamu uliokuwa mzito, uliokamatwa na giza, moto unashika hapa, moto unatembea kwenye kichwa chako, kwenye kichwa chako, kwenye kichwa chako, kwenye kichwa chako.
Wewe ni uhai wetu. Karibu na nguvu yako. Karibu na nguvu yako. Karibu na nguvu yako. Nguvu yako. Karibu na nguvu yako.
Mwingine alikuwa anasoma, utajijua, ukitumia utajijua, utajijua kwamba wewe ni nani.
Wewe ni Bwana Jehova, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni kimbilio letu, wewe
Mwingine anasema, Mungu anasema nakupa nguvu na mimi sijielewi, ukitumia utaelewa. Maana mpango wa Mungu ni kusema na wewe uelewe. Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya watu hawa, asante kwa ajili ya watu hawa, nasema injili ya moto, injili ya moto, injili ya moto.
Nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono.
Ile roho ya wepesi ingie ndani yake, ile roho ya wepesi, roho ya wepesi inakamata leo, roho ya wepesi, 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 itembee, itembee. Wainjilisti waliouawa, wainjilisti waliouawa, waliochinjwa siku ya leo, Roho Mtakatifu anatembea. Nasema injili ya moto, injili ya moto, injili ya moto, injili ya moto, injili ya moto. Pokea, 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 pokea. Angalia, Roho Mtakatifu anasema ndani yako, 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 katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, usimpite mtu, usimpite mtu. Mwingine anasema inawezekana kipawa changu Mungu amekiondoa, hajakiondoa, kilikuwa kimezimwa na adui. Adui alikuwa amezuia ibada, adui alikuwa amezuia ibada, adui alikuwa amezuia ibada. Angalia siku ya leo, iko ibada imeruhusiwa hapa. Hii ni ibada ya Roho Mtakatifu, hii ndio ibada yake, hii ndio ibada yake iliyozuiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ibada iliyozuiliwa iko kazini, iko kazini, iko kazini, iko kazini, iko kazini, iko kazini. Ibada iliyozuiliwa, ibada iliyozuiliwa, ibada iliyozuiliwa. Asante, asante. Hiyo ibada iliyozuiliwa, nasema, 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 nasema hakuna kuzuia. Maji kama mto, maji kama mto, maji kama mto, kama mto, kama mto, kama mto. Vipawa vilivyokuwa vimezuiliwa. Weza, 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 weza.